Mtazamaji karibu, tuko ndani ya Maskani na kila siku unaambiwa kwamba thamini sana jasho ambalo linakutoka na kulithamini itakuwa ni kujiuliza wakati jasho limenitoka alikuwa anafanya kitu gani. Basi kila siku fanya kitu ambacho kitakuwa kina faida sio tu kwako, lakini kwa wale watu ambao wako karibu yako. Ndio maana Maskani kila siku tunahakikisha kwamba jasho kutoka ni kwa faida ya wanamaskani ambao ni Wakenya wazalendo. Katika siku leo namkaribisha Bwana Geoffrey Kaituko ambaye si mwingine katibu mkuu katika Wizara ya Leba. Karibu sana Maskani.
Nashukuru ndugu Rashid.
Kila kitu kiko shwari?
Kabisa.
Bila shaka watu walivyoambiwa kwamba unakuja hapa studioni kuwakilisha wizara, watu walijua kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ambayo ina faida kwao. Kabla wapate faida hizo, kuna taarifa ambayo wakati mmoja pia ulichangia kwa njia moja ama nyingine.
Ndiyo.
Tuipate taarifa hiyo alafu itufungulie mjadala wetu wa leo. Asante kwa kufika, tusikie taarifa yake iliyofanywa na mwenzetu Ben Kirui.
Ukosefu wa ajira nchini unazidi kuwa donda sugu. Taswira ya uhalisia wa mambo ilishuhudiwa wakati mahakama ilipotangaza nafasi 560 za ajira mwaka uliopita na kuvutia watu 60,000 waliotuma maombi ya kazi. Ishara tosha ya jinsi Wakenya wanavyotafuta ajira hadi milki za Kiarabu. Kila wiki Wakenya wanafunga safari za Saudi Arabia na nchi nyingine chini ya ufadhili wa mfumo unaotambulika kama kafala, ambapo mwajiri anagharamia kila kitu ikiwemo usafiri. Kwa wanaotafuta ajira, wengine ufaulu na kwa wengine kurudi kwao ni wakiwa maiti. Simulizi za familia kadhaa zikiafiki haya. Jamaa za Wakenya Caroline Aluoch, Beatrice Waruguru, Miriam Hananjeri, Margaret Ruguru Waweru bado wanasubiri majibu kuhusiana na jinsi wana wao walivyorejea nchini wakiwa maiti.
It's usually purported to be suicide in the first place. So from the reports we had with the pathologist, the body had several injuries.
Caroline ambaye alifariki mwaka wa 2021 alipelekwa Saudi Arabia na kampuni ya Jilvis. Kampuni hiyo kulingana na mamlaka ya ajira haina leseni kuhudumu. Runinga ya Citizen ilitaka taarifa kuhusiana na mahali uchunguzi wa kifo cha Caroline umefikia. Kupitia kwa wakili wa Jilvis, uchunguzi haujakamilika. Beatrice Waruguru ni Mkenya mwingine aliyekumbana na mauti ugaibuni. Aliondoka Kenya akiwa na miaka 19. Upasuaji wa maiti ulibaini alinyongwa na alikuwa dhaifu alipofariki. Familia ilitaja Nadescol kama kampuni iliyompeleka Beatrice Saudi Arabia mnamo Agosti mwaka wa 2019.
Alipelekwa na mtu mbaya vile huyo anaitwa nani? Agent. Huyo agent hapana kusikizana na mimi, badala nimuulize mtoto wako aje, alikuwa ananitusi tu. Na huyo alikuwa ametoka kwa kampuni inaitwa Nadesco.
Tuliwasiliana na Nadescol kupitia barua pepe. Mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye alisema kampuni hiyo haihusiki na biashara hiyo tena. Nadescol haikuwa na leseni ya kuhudumu.
Makosa kubwa ambayo maajenti wengine walikuwa nayo ni kwamba walikuwa wanawapeleka Wakenya nje. Mkenya akishaenda yeye anazima simu. So Mkenya akipatwa na shida akimtafuta hapatikani. Sasa hao maajenti sisi hatuwapi leseni ya kufanya kazi.
Usafirishaji wa Wakenya kwa kazi Uarabuni ni sekta ambayo imekuwa ikishuhudia ukuaji wa kasi mno. Katika miaka 10 iliyopita, idadi ya maajenti wameongezeka kutoka 25 hadi 810, huku nyingine zikiripotiwa kuhudumu kinyume cha sheria.
Kwa upande wa hesabu wa kampuni, ndio maana hii biashara inaendelea. Maybe mtu akipata oda anapewa oda ya kama wasichana 100 hivi, na kwa kila msichana unapewa 250,000. So tuseme kama wote wamefanikiwa kufika mpaka mwisho, kwa sababu kumbuka hapo katikati msichana anaweza geuza nia yake. Unaweza kuta hiyo ni kama milioni 10 kwenda milioni 15.
Mamlaka ya ajira nchini imepewa jukumu la kipekee kudhibiti mashirika ya kusafirisha Wakenya nje ya nchi, lakini uwezo wao kutekeleza majukumu umeibua maswali mengi. Baadhi ya wanasiasa na mawaziri wa serikali ya sasa ni wamiliki wa mashirika ya kusafirisha Wakenya nje ya nchi. Waziri wa biashara Moses Kuria ni mmoja wao, akihudumu kama mkurugenzi wa kampuni ya Emerging Human Capital iliyosajiliwa mwaka wa 2017.
But Waziri, what is your association with a company called Emerging Human Capital?
I was involved in this company before, that is up to 5 years, and that company is no longer operational, up to from 5 years ago.
Because according to the National Employment Authority, Emerging Human Capital, which you are one of the directors, is one of the agencies allowed to deploy human capital to many countries around the world, including the Saudi Arabia.
Wow. And what's wrong with that?
Did you take people to Saudi Arabia?
I did.
And this is what they're saying, that is regulation made more difficult because many of these recruiting agencies are owned by prominent Kenyans like yourselves.
By the way, let me tell you something. I was not prominent in 2001 when I went to Saudi Arabia. I was not prominent in 2001, that is 20-something years ago, when I was venturing into this business. Why do people criminalize business?
Mwakilishi wa kina mama Mombasa Zamzam Mohamed pia aliwahi kuendesha biashara hiyo, japo anasema amesitisha kwa sababu ya siasa.
Na sina conflict of interest kwa sababu hata sasa hii nafikiri ni toka nianze siasa ilikuwa hata sifanyi, sijashughulika na kule sana. Nikipata makazi na wapa wenzangu, nawaambia haya, process the papers and everything, tuwaondoe. Nikipata contract the other end kama hii ya juzi nimeipata, nimegawanya kwa maofisi za wenzangu, kwa sababu wajua mimi bado nimejieka huku kwanza mpaka nije kusettle vizuri.
Mbunge wa Kangundo Fabian Muli ni mkurugenzi wa Forbes Global Agencies. Kampuni yake imekuwepo tangu mwaka wa 2016. Juhudi zetu za kutaka mahojiano naye hazikufanikiwa baada yake kukubali na baadaye kudinda.
I will not tell you for a fact that this agency or that agency belongs to this and that public servant. It is said that there are many top people, top officials of government, who are running agencies through proxies and through their relatives. That may well be the case. And it is because in this country we allow public servants to do business.
Mwaka wa 2022 aliyekuwa waziri wa leba Simon Chelugui alitoa idadi ya Wakenya ambao wameangamia katika milki za Kiarabu. Awali, jumla ya Wakenya 151 walifariki tangu mwaka wa 2020.
We still have challenges. Kenyans have lost lives. This year alone, we've lost 62 Kenyans, and for various reasons that have been given.
Shida ilikuwa ni upande wetu. Shida. Kwa hivyo tukiwashughulikia watu wetu, tuwazungumzie pia na tuwatengeneze na pia tuchague wafanyikazi wazuri. Sio tu kuwapeleka, kuchukua mtu na unampeleka. Kwa sababu nilitulikiwa pale, nilishangaa. Niliona wasichana wengine pale wadogo sana, ama nikauliza wale tulikuwa nao, hawa wasichana mnaweza waajiri hao kule Nairobi? Eti hapana. Sasa kama huwezi mwajiri Nairobi, mbona mnamleta pande hii?
Na huku takwimu za aina hii zikiendelea, familia za waathiriwa bado zinaendelea kuhangaikia haki za jamaa zao. Miriam Hana Njeri alifariki akiwa katika kituo cha kufurusha raia wa kigeni nchini Saudi Arabia. Miriam alipelekwa kituo hicho baada ya muda wa visa yake kuisha. Kiini cha kifo chake kimesalia kitendawili.
So bibi yangu alienda huko, aliendaga huko last year mwezi wa 8 kazi huko Saudi Arabia, na alipelekwa na van. Contract yake inasema alipelekwa na Van Commercial Agencies.
Runinga ya Citizen ilitafuta kampuni hiyo ya Van Agencies ambayo kupitia kwa mkurugenzi wake ilijitetea ikisema kuwa ilijaribu kwa njia zote kusaidia familia ya Miriam, ila juhudi hizo zilisambaratishwa na mwakilishi wa Van Commercial nchini Saudi Arabia. Iwapo familia za Wakenya waliopoteza maisha nchini Saudi Arabia siku moja zitapata kujua kilichopelekea maafa ya wapendwa wao au la, kimesalia kitendawili. Kwa wakati mmoja, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alishauri kupigwa marufuku usafirishaji wa Wakenya kuelekea Saudi Arabia.
Our daughters who are dying in Saudi and other places, they are dying with the consent of their own government that is supposed to protect them.
Ni jambo ambalo halikupokelewa vyema na maajenti.
The best country in the world ni Saudi Arabia. You cannot believe it. You cannot believe it. Mahali unakaa na sheria na sheria unapelekana nayo vile unastahili. You cannot go beyond that sheria hata ufanywe nini. So that's why people wanapigaga sheria, wanapigaga Saudi Arabia, na Saudi Arabia doesn't have anything to do with the girls. Why only Kenyans?
Wakenya wanaosaka ajira Saudi Arabia wanalaumiwa kwa kujitafutia msiba. Wanaokimbia waajiri wao kwa njia ambayo imebandikwa jina Kukemboi imekuwa maarufu na hatari.
Nilijipata nimeenda Saudi through my sister, ndiye alinipeleka kwa agency na nikaprocessiwa makaratasi ya kwenda Saudi, na nikaenda Saudi 2014 June 16th, na nikafika the following day. Pesa nilikuwa nalipwa ni kidogo, ni 900, na ilikuwa 20, 19 20K hapo. So rafiki yangu mmoja akaniambia, si utoke huku nje na utapata pesa mzuri, hata kama unataka kurudi immediately after 2 years, si utakuwa umepata at least hata pesa ungeenda uanze biashara.
Yote 9, 10 ni mapendekezo ya suluhu ya kudumu kwa tatizo hili.
Aliongozwa na ndugu yetu.
Kenya inapoadhimisha siku ya leba, juhudi za kutafuta ajira ugaibuni na kukwepa umaskini zinasalia kipaumbele, wengi wakisalia kuelekea katika milki za Kiarabu hadi watakapopata njia mbadala za ajira hapa nchini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo kwa kweli inaibua maswali mengi tu sana, na alikuwa umeweza kusikia kwamba wakati huo tulipata kauli ya katibu mkuu ambaye yuko hapa studioni, ni kwamba zilizo hapa nchini ni chache, wanazokimbilia kule nje ni nyingi, lakini mikakati ipi ambayo inastahili kuwekwa ili kuhakikisha kwamba wanapata ajira, haki zao zinalindwa na hakuna ukiukaji wa haki za wafanyikazi. Ni taarifa ambao mwenzetu Ben Kirui alitendea haki. Na kabla tuendelee mbele, nafikiri ilikuwa anachukua pia vile vile baadhi ya nukuu zake anazisikia pale ndani kuzifanyia kazi katika mtandao wetu wa Twitter, ni kwamba na ujumbe mfupi wa 22422 anasema ukosefu wa kazi humu nchini ndio unasababisha Wakenya watoke watafute kazi nchi za kigeni. Je, ni mikakati ipi ambayo wizara imeweka kama serikali kuhakikisha kuwa kuna ajira za kutosha humu nchini? Ndugu yangu Langat ndivyo alivyozungumza. Na Falcon kutoka Nairobi anasema mbona ajira nyingi ziko nje ya nchi, ziko na pesa lakini ni mateso matupu, ila hali humu nchini Kenya ajira ni chache na hakuna pesa na ziko na amani kuliko zile ambazo ziko nje ya nchi. Nafikiri ni swali nauliza kwamba kule nje kuna tabu lakini kuna pesa nzuri, kwetu nchini hakuna tabu, pesa hakuna pesa nzuri. Mmoja anasema kuna ndugu wetu wawili waliosafiri, ila ndugu zetu wanapopata shida hutoroka kwa mwajiri au waajiri wao, akitaka kurudi mpaka ajipeleke polisi na mwajiri huitwa na usingiziwa kuwa ameiba ndio akatoroka. Je, anasaidiwa vipi? Kwamba wanapopata shida huenda katika vituo vya polisi hutoroka, lakini mwajiri anapoitwa hubadilisha kibao na akasema kwamba hawa wameiba, ikawa hali inakuwa ngumu zaidi. Maoni ni mengi, labda pengine taishia kwa hili kwa sasa. Ni kwamba mjengo anasema kwamba mgeni lazima uongee, lazima uonge, mjengo lazima uonge. Isli kazi ya mjengo, anasema fundi analipwa 800 kutoka 1300. Saa hii kwa kweli ni maisha gani? Wajaribu sana kusaidia sisi vijana. Anasema yeye amekaa kwa nyumba sasa ni miezi 6, ana watoto. Anasema ya maisha imefanya wake zetu kufanya, amesema imefanya wake zetu kufanya parking usiku, tumechoka. Kama na lugha ya tafsida ni kwamba wake zao wanajaribu kujiuza, kama nimeweza kumuelewa, ili wapate riziki, maanake hali ni ngumu zaidi. Nafikiri Geoffrey, ukisikia kauli zile nafikiri kuna hisia mseto ambazo zimekuja katika kichwa chako, na mengi yanazungumziwa, anaanzia na kwamba Kenya hakuna kazi, watu wanakimbilia nje na nje ndio kuna shida zaidi. Kabla tuelekee nje, mbona hatuna kazi nchini Kenya?
Asante sana ndugu Rashid.
Kwa kunialika ili nipate fursa ya kuzungumza na Wakenya juu ya masuala ambayo yanawakumba na yanayohusu idara yangu ambayo ni idara ya kitaifa inayoshughulikia mambo ya kazi na ukuzaji wa ujuzi.
Naam.
Jambo la kwanza ningependa kusema ni kwamba ni kweli tuko na tatizo kubwa la ukosefu wa kazi. Wakenya ambao kila mwaka wanahitimu kutoka kwenye vyuo vyetu ni takriban 900,000. Na wale ambao uchumi wetu kwa sasa unaweza kuwapa kazi, wale ambao wanaweza kupata kazi ni 150%. Kwa hivyo 750,000 ya Wakenya kila mwaka hawapati kazi kutoka kwenye serikali, hawapati kazi kwenye makampuni, inabidi watafute kazi kwenye sekta ya jua kali, na wengine pia wanakaa kabisa bila kazi. Umeona hivi majuzi madaktari pia, wauguzi, wote hawana kazi, wengi wao wafanyikazi wa afya. Kwa hivyo ni tatizo ambalo liko na sisi, hatuwezi kulikana. Na sisi kama serikali, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza kwenye manifesto yake, jambo kubwa ambalo walisema watalifanya ni kushughulikia uchumi kwanza, kwa sababu uchumi wetu ukifanya vizuri, basi watu wengi watapata ajira, hata wengine watajiajiri wenyewe. Hali ya kiuchumi tunavyojua kwa sasa ni ngumu. Wadadisi wa mambo ya kiuchumi wanatuambia kwamba kuna mikakati ambazo tunahitaji kuziweka, na wameshauri serikali. Serikali pia imeweza kukubali baadhi ya hiyo mikakati ambayo sasa kwenye hii bajeti ya kwanza utaona kwamba serikali itakuwa imeweka fedha nyingi ama hela nyingi kwenye sekta fulani, kwa mfano sekta ya kilimo, sekta ya manufacturing, viwanda, pia tunataka kufufua mambo ya kutengeneza ngozi, vitu kutoka kwenye ngozi, making leather products.
Naam. Naam, viwandani. Naam.
Ili tukifanya hivyo, kuna kazi ambazo tutazipata ambazo zitaajiri Wakenya.
Naam, kuna swali umeweza kulizungumzia hoja Bwana Katibu, ambalo nimeweza kuibua maswali kwa sababu unaweka wazi kwamba kuna idadi ya wenzetu ambao kila mwaka takriban 700,000 ambao wanaishia kukosa kazi kutoka katika idadi ya 900,000.
Ndio. Ndio.
Namba ni kubwa sana Katibu Mkuu, namba ni kubwa sana, na kama kila mwaka inakuwa hivyo, ile namba inazidi kuongezeka, kumaanisha kwamba tuna idadi kubwa sana ya Wakenya ambao hawana ajira. Na ikiwa ajira ndio kitu ambacho serikali inahitaji ili iweze kupata tozo na kupata kipato kutoka na ushuru kutoka kwa wafanyikazi, inamaanisha tuko pabaya kama taifa ikija katika swala la kubuni nafasi za kazi hapa nchini Kenya.
Hiyo ni kweli, na ndio posa tunataka kuhakikisha kwamba tunatatua hayo matatizo ya ukosefu wa ajira. Ukweli ni kwamba hata uchumi wetu ukistawi vizuri, wale wa Kenya bado tutakuwa na Wakenya ambao hawatapata kazi.
Lakini idadi haitakuwa kubwa kama hii ya kuogopesha.
Yes, tutapunguza, tungependa tupunguze, na ndiposa serikali inapendekeza kwamba Wakenya wengine, kwa sababu kuna nchi ambazo zinahitaji ujuzi ambao tuko nao hapa, kama nchi za magharibi, nchi hizo za ugaibuni ambazo mliangazia kwenye hiyo taarifa, nchi zingine kama Australia, Canada. Hayo mataifa yako na tatizo kwamba wafanyikazi wao wamezeeka, hawana watu wa kufanya kazi, mahospitali zinafungwa, wanahitaji wauguzi, madaktari, vile vile wanahitaji wafanyikazi wengine wenye taaluma mbalimbali. Kwa hivyo ndio maana serikali ya Rais William Ruto imesema kwamba tuweze kufungua masoko mengi Ujerumani, Canada, nchi zingine hizo za ugaibuni, ili Wakenya waweze kwenda pale wapate ajira. Ukweli ni kwamba Kuna nchi nyingi ambazo zimefaidika kupitia kwenye huo mfumo. Nchi ya Philippines, Ufilipino, India, wako na watu wao wengi, hata Nigeria hapa Afrika, ambao wako wengi, wamepata kazi, wanafanya vizuri, wanatuma hela nyumbani. Mwaka jana Benki Kuu ya Kenya ilitoa takwimu ambayo ilionyesha kwamba Wakenya ambao wako nje, zile hela wanazituma nyumbani zimepita sasa yale mapato yetu kutokana na chai, kahawa na pia utalii. Kumaanisha kwamba Wakenya wengi wakienda kupata kazi kule nje wataweza kutuma hizo hela, watanufaika wenyewe, wataweza kujimudu, na vile vile nchi yetu itafaidika, kwa sababu tunahitaji hizo pesa ili tuweze kulipa nazo madeni hizi za kigeni ambazo tunakumbana nazo. Kwa hivyo sisi kama serikali na Wizara ya Leba
Naam.
tungependa sana kuhakikishia Wakenya kwamba serikali inafanya juhudi kuhakikisha kwamba tunapata kazi humu nchini, lakini vile vile wale ambao hawataweza kupata hizo kazi hapa nyumbani tungependa tuwapeleke nchi zingine.
Naam, shikilia hapo. Tungependa tuwapeleke nchi zingine.
Ndio.
Tunawapeleka nchi gani na gani? Wanapelekwa nani na nani? Ni maswali ambayo nitakuja kumuuliza katibu mkuu Bwana Geoffrey Kaituko ambaye tuko naye hapa studioni. Kwa kweli kitu ambacho si siri ni kwamba walipiga ziara ya kuelekea katika baadhi ya nchi katika milki ya Kiarabu, kumaanisha kwamba walikwenda kutaka kuyajua zaidi yanayoendelea. Na ukiangalia baadhi ya jumbe zilizoingia, kitendawili sio katika nchi nyingi, lakini kitendawili zipo katika baadhi ya nchi kule Uarabuni. Je, walipokwenda ni kitu gani walipata? Mikakati gani wameweka? Marekebisho gani wanataka kuweza kuyafanya? Sheria zipi zitawekwa kuhakikisha kwamba wanaokwenda wanachangia kile kipato ambacho amesema ni kizuri mno, lakini pia warudi na majeraha na hata wengine kupata mili katika uwanja wa ndege na kuja kuzika kwa sababu ya hiki na kile. Mengi ni baada ya muda usio mrefu.